Info Channel. Subscribe now.
Hongera sana, goma lile la goma la Tanga lile. Kumbuka goma lako ile.
Mashamsham.
Tilikimbiza mashamshamu hivi goma la Tanga. Wewe ni Mdigo, lafudhi hiyo wewe ndio ulikuwa kama unajitambulisha kama Kidigo fulani Kitanga hivi, na yule ilikuwa Kisambaa hapo pamoja ni Tanga hivi, lakini ulitawala Kidigo hivi.
Ndio.
Wewe ni Mdigo?
Mimi ni Mbondei. Lakini napenda sana lafidhi za watu wa Tanga. Unajua watu wa Tanga kwenye kahawa wakiwa wamekaa, mimi mara nyingi sana napenda kwenda pale kujichomeka na kukaa kusikiliza zile nahau, lafidhi, maneno, umeona bwana, na misemo, alafu na tabia za pale kwenye kahawa. Unajua kwenye kahawa unakuta ukipita mtu kwanza anakuanzia mbali. Yaani kwanza ukitokea washakupiga kama matatu kwanza. Wasikia wamjue yule unakuja yule. Yule pale yule juzi si ndio akamatwa na unga au sio yule ba? Ndio huyo huyu babake saleko wana hali vipi? Wana jambo bwana, za masiku, karibu she, karibu bwana. Baba, wapoteza kwa zako kwa nyuma. Story inaendelea huko bado. Huyu alivyorudi si ndio akamnunulia babake pikipiki. Sasa juzi mzee Kashibiri alivyokuja hapa kwenye kahawa ile pikipiki mpya ile. Si ndio huyu mwanae huyu? Alontile kahawa bwana hapo. Atapita mwingine hivi. Alo cost vipi? Washatoka kule imeama huku. Ndio mtindo kwenye kahawa.
Bwana, chama lenu la Coast Union kama linapanda na kushuka hivi, piga goli nyingi, soka la Bongo kwa ujumla pia imekuwa, of course nyinyi mlikuwa mbele sana hivi kinachotokea, lakini tukibaki hapa Coast na sawa sawa, Coast na ile klabu ya nyingine ya kutoka Tanga hapa African Sports.
Ogoso kahawa. Tena hapo umenigusa sana kwenye soka la Bongo na nini, kuna vitu nataka niongee kidogo na hapa kwenye ya.
African Sports ndio soka Tanga kama si hali hivi, unaweza kuzungumza hilo na ukaunganisha ile la kwa ujumla soka
Unajua nimejaribu sana kufuatilia hizi timu za Coast Union pamoja na African Sports. Nimekuja kugundua kwamba mimi sio mpenzi sana wa mpira, lakini nafuatilia. Nimekuja kugundua kwamba wazee ambao wapo kwenye hizi klabu ambao ni pandikizi toka enzi hizo na wengine wanaonekana kuzishikilia hizi timu kwa mabishano kati ya wadhamini ambao wanataka kuchukua timu, mtu aikumbatie aifanyie udhamini kama vile Mo Dewji anavyofanya kwenye Simba, basi kidogo unakuta fulani kidogo. Na ndio maana hizi timu zinakuwa tabu kidogo kupanda na nini vitu kama hivyo yani. Kuna ile hali pia nimepeleleza kwamba timu sasa imekaribia labda kesho kutwa ndio nataka ingie Super Ligi sasa yenyewe hii hapa tunacheza hii hapa hii.
kambini, ligi kuu,
Kwanza kutokea tafrani ya kugombana gombana, yani kila mtu anasema hii timu yangu sio nini nini, mwisho wa siku timu inapigwa bao, isonge mbele, iko inakuwa hapo. Kwa hiyo wazee waache kushikilia hizi timu ikiwa wao kwanza kiukweli hawana pesa, na kwa sababu hawana pesa basi watakiwa wakae pembeni, wawe kama washauri. Wanatakiwa waingie watu ambao wamesoma, watu ambao wanajua kibiashara kufanya, na watu wawekeze hela, watu uwezo wao.
watu wenye uwezo wao
Jambo lingine sasa tunakuja kwenye soka la Bongo kwa sasa hivi. Sasa kuna mchezo ambao sasa hivi unafanyika wa kuona sifa katika hizi timu zetu kubwa, kwamba kununua wachezaji kutoka nje kuja huku na kuwapa hela nyingi. Wanaona kama ni kujibrandi na nini vitu kama hivyo, lakini pia wanapoteza vipaji kwa watoto wa Tanzania, kwa sababu na sisi tunahitaji watoto wakue kimpira na wao. Hizo hela baada ya kuwapa wao, wangetakiwa wangelipwa watu hapa hapa, ili nao pia wanunuliwe waende huko nje.
cheze huko nje.
Ehe, kama mchezaji wetu huyu Samatta.
Samatta.
Samatta sio Samatta peke yake. Kuna watu wengine wanatakiwa wanakamata huko, wanakuja wengine, wanakuja, umeona eh? Lakini sasa sisi sasa hivi tumetumia mtindo wa kutumia block pale. Baadaye watoke hawa waende huku, sisi tunachukua ule kule, wanakuja huku. Mimi naona iko tofauti, naona
Nasikia hata mishahara yao inakuwa ni kubwa zaidi ya wachezaji wetu hapa. Ninaposikia hiyo.
ndio hicho sasa hicho. Kwa hiyo kwanza wanapoteza mwelekeo kwa ajira kwa Watanzania. Kuna watu wana vipaji wapo. Mimi nakaa Tanga, nitakupa matabaka ya Tanga na vitongoji vyake kwa hapa mjini. Nguvu Mali ni sehemu ambayo kuna wanamuziki ambao wapo na wanaimba vizuri tu. Ni sehemu ya kitongoji cha muziki. Umeelewa? Ukija Mwakidila na kukaa mimi ambapo ndo Mheshimiwa Umi ndo kwao huko. Huko mimi nina miaka kama takribani kama 6 au 7 au 8 hivi.
Toka nikae huko sijawahi kugongewa getini mtu kuja kuniambia mimi naimba naomba msaada nipeleke studio. Kila anagonga geti anakuambia naomba mchango wa mpira. Yaani huo ni kindimu huko.
Kule kule ni soka.
Huko ni kindimu tu, kindimu tu yani huko. Umeelewa? Alafu kuna sehemu moja inaitwa Kichangani hapa Tanga kabla hujafika Saruji, yani ni Maweni. Maweni pale mali gerezani. Kwa nyuma kuna mji kule unajua. Kule baba filamu, Bongo Flava, sijui yani oya oya mpaka basi yani wamepitiliza yani si kizazi cha wapi kile ni.
Ndio kina Mwambea wapi wapo hapo kina Mwakinyo.
Eh? Na hapo Makorola sasa hapa katikati hapo ngumi.
Ndio ndiye.
Hapo mkono. Kwa hiyo hiyo ndo Tanga. Mimi naijua vizuri sana imegawanyika ni hivyo. Kuna kizazi cha mkono, kuna kizazi cha mpira, kuna kizazi cha mziki, yani hivyo na kitongoji chake wanakaa huko. Wanaozaliana wanakwenda hivyo hivyo.
Hata taswira za uongozi, viongozi pia tunaziona
Sasa sura za viongozi sasa Mwakidila. Wakina Mwapachu, babake, Toto Mtu na wengine, Ume Mwalimu, Mheshimiwa marehemu Nundu. Muona bana mpaka mbunge alimalizika juzi nani Baruku.
Baruko.
Hivi huko hivyo. Kizazi cha huko huko. Uongozi. Wasikia yani nakupa vitu hivyo.
Tanga kwa kifupi yani Tanga na kila kitu yani kwa kifupi. Kwa kifupi Tanga na kila kitu.
Ina kila kitu lakini ina vitongoji vyake vya uongozi, vya mpira, vya boksa. Yani kila sehemu Makorola Makorola hii wapi nini nini katikati hapo hapo boksa. Ukija Mwakidila huko huko siasa, uongozi tu. Tena wakubwa wakubwa ni mawaziri ni. Umeelewa eh? Kwenda huko mpaka Pangani ndio kina Aweso wote hao. Umeelewa eh? Ukija Nguvu Mali mziki, ukija Kichangani huko ndo balaa. Raskazoni kidogo sasa huko ni bata sana hivi watoto.
Bwana bata pia lipo. Zipo klabu maarufu sana hapa Tanga.
Sana sana sana.
Zinatumika bado kufanya matamasha hivi, mziki hivi jioni sometimes. Na wewe bado vipi show unapiga hizi?
Kiukweli mimi show sijapiga kwa muda mrefu sana, ila tarehe 26 mwezi huu wa 12 kesho kutwa hapo nitakuwepo Uwanja wa Taifa.
Na jambo pale tumeona Wagosi wa Kaya hapo pale.
Tuna jambo letu pale.
Serikali na jambo pale naona pale.
Kuna jambo pale lipo pale. Kuna jambo.
Zitapigwa zile back to back ngoma za hizi za zamani.
Ndio, kwa sababu zilikuwepo na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anazijua na alipozisikiliza akaota akasema nikiingia kwenye urais nitazifanyia kazi hizi hapa. Sisi tunaona katika sekta ya afya tunaona na railway tunagonga vizuri kabisa hadi.
Vipi?
Yeah.
Mlikuwa mnafunga safari kwenda Dar es Salaam kutengeneza audio kali nini hizo. Sasa hivi Tanga mwitikio vipi? Studio au ndo wale walioondoka wakina Motika nini ndo hakuna hiyo mambo?
Sasa hivi Tanga zipo studio nyingi sana. Kuna kama Dan Kalfa ambaye ni Akili Music, kuna JB Feeling yupo hapo karibu na ni hapo. Yuko mjini katikati hapa. Alafu na Andrew Music ambaye ana studio yake sipo si Kange sijui kitu kama hicho. Alafu
Kwa hiyo zipo hizo.
kuna Untouchable Sound ambayo yuko Nguvu Mali kwa Manywele kule. Umeona? Kwa hiyo zipo studio za uhakika na maproducer wanajielewa na wako vizuri. Na wanaelewa kwa sababu hata kuna wasanii ambao kutoka Dar es Salaam wanakuja kurekodi kwa Akili Music kwa Dan Kalfa. Yeah.
Bwana, huyu ni Dr. John Simba, enzi hizo Wagosi wa Kaya, tukipiga story hivi kuhusiana na kundi ilivyokuwa mziki enzi hizo na mziki wa sasa hivi, amegusa yote hayo. Kwa kifupi tunaweza kusema wewe pia umemisi Wagosi wa Kaya, wewe mwenyewe binafsi.
Mimi mwenyewe nimemisi shangwe kwa sababu sasa hivi nahisi ndo kipindi sasa cha kufanya mziki. Kwa sababu tunataka tutoe nyimbo kwa wingi sana ili kwanza kutengeneza ile hali ya kuvuta watu na kuwarudisha kwanza kwenye zizi moja.
Ni haona wako wapi?
Dan Msimamo yupo Korogwe na yeye ana shughuli zake kule za mambo ufugaji na biashara ndogo ndogo. Yeah, na Mkoloni yupo Lushoto kwa ajili ya ana wenzake kule kwa ajili ya utalii wa mambo ya ndani na ndo anapokaa na familia yake.
Hamkushawishika kipindi hiko kwa kile ambacho mlikuwa mnakisema, labda kuingia na nyinyi kwenye uongozi hivyo kisiasa?
Kiukweli hatujashawishika, japo tunashawishiwa, lakini hatujashawishika. Unajua hivi vitu havifai kufata upepo wa kuambiwa kwamba fanya hivi fanya hivi. Unajua hata kama utaambiwa bwana wewe unafaa, lakini wewe mwenyewe ulishajiandaa. Hawa viongozi wote unawaona kuanzia rais mpaka nani, hata kama kuna watu waliwafuata wakawaambia hivyo, tayari mwenyewe alishajiweka hivyo kwamba mimi nafaa. Kwa hiyo pale akiambiwa ile ni chachu ya kumchochea tu afanye vile ambavyo anavyoota.
Lakini sisi kwenye kuota hilo sisi hatukuwepo kwa sababu kila kitu ni kipaji. Kipaji chetu sisi ni kuimba. Kwa huko kidogo sisi tuna kipaji cha kupeleka ujumbe kwa kutumia mashairi. Kwa hiyo siasa. Umeona? Lakini sio tena kusema jukwani kuanza kufanya kupambana. Ila tukipewa fursa bwana, kaa pale vitu kama hivi tunakwenda vizuri tu.
Dr. John. Tukupe muweza nini au tukupe tauli hapa?
Mweza pale yuko Mwana FA. Yuko Mwana FA. Lakini fursa Fursa ziko nyingi za uongozi.
Ngazi nyingine za uongozi.
Ziko nyingi tu.
Makundi kipindi hiko ilikuwa na ushindani hivi. Kwenu mlikuwa mnaichukulia bato ya kitaifa ama bato kwa mkoa kwa mkoa, kwamba sisi Wagosi kutoka Tanga, nyinyi wa TMK hamtutishi nyinyi, ama nyinyi mlikuwa mnacheza bato ile ya kitaifa?
Sisi kwa tunacheza ya kitaifa kwa sababu mziki tulikuwa tunaofanya sisi ni mziki tofauti na mziki wa watu wengine walikuwa wanaofanya. Kwa sababu mziki wetu sisi ulikuwa ni mziki wa kugusanisha waya. Yaani ukikosea unaweza kutoa cheche kweli mlipuko. Kwa hiyo watu walikuwa wagusi huko. Watu walikuwa wakiona watu wapita huko na kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kujifananisha na wao kwa sababu sisi kwa tuna njia yetu.
Tunaachia Wagosi wa Kaya
Lakini hata wao wenyewe pia walijitengenezea hivyo kama vile East Coast na TMK kwa sababu ya kibiashara. Na miss kile kitu.
njia zao hizi.
Na kimisi sana yeye kwa sababu
Kiasi kuna bifu hizi bato za mtu mmoja mmoja, wasanii mmoja mmoja,
wamerudi naona Nature, Mutemba, KR na ni wengine Dolo nimewaona pale nini hivyo. Naona wamerudi. Yaani nimefurahi sana wale watu kwa sababu da wale jamaa nawapenda sana. Lakini sasa nilivyoona vile nao unaona sasa nao pia wametuletea amsha sisi Wagosi turudi.
nyinyi mrudi.
Umeona? Kwa hiyo nayo Gangwe Mob nao wakiamua kurudi, yani kutakuwa kuna ladha fulani hivi. Lakini pia Mwana FA ubunge hauwezi kumbana kata kujiita yeye AY pamoja na nani na GK.
Okay, yeah.
Nani wakagonga East Coast wakaanza upinzani tena, jambo la kawaida tu. Ne game linaamka.
Licha ya zile kuchukiwa hivi na viongozi, maneno mawili matatu, yapo mazuri ambayo mlikuwa mnasifiwa hivi. Nakumbuka kuhusiana na kile mlichokifanya kwa Wagosi wa Kaya.
Ni kweli asilimia kubwa walikuwa wanatusifia na walikuwa wanakubali. Na mheshimiwa, siku moja tulimtembelea Mheshimiwa Makamba, mimi, marehemu Ruge pamoja na Master J, na akatuambia kwamba mheshimiwa marehemu sasa hivi Mkapa kwamba alinunua kanda ile ya Wagosi, akawa anapenda kusikiliza kwenye gari.
Kamba Mkapa. Gosi.
Na Mheshimiwa John Malecela pia alinunua, viongozi wengi walinunua yani.
Mkapa bwana, Mkapa alikuwa anaonekana alikuwa anapenda hizi sana wasanii hawa wa muziki, kwa sababu nani alikuwa amemnunulia hadi gari Feruzi, unasema
Na Siraji alikuwa na alisema hizi ni zama za uwazi na ukweli.
kweli? Na kukulia mkapiga ukweli mtupu.
Yes, tukandamiza pale pale, naye akachukua albamu akanaisikiliza na anacheka anafurahi.
Oya, sio poa wanangu, hiyo ngoma ya ukweli mtupu.
Lakini ukicheki pale, ukicheki unajua hivi vitu ni tulikuwa tuna msaidia kupiga kelele, sio upinzani. Unajua watu walikuwa tuchukua tofauti kidogo. Kama sisi tulikuwa wapinzani wa serikali, sisi sio wapinzani wa serikali. Hata sasa hivi Wagosi wa Kaya sasa hivi tukirudi, sisi sio wapinzani wa serikali wala sio wapinzani wa chama chochote sisi. Sisi ni kumsaidia rais.
Alafu nyinyi direct ujumbe wenu ulikuwa mnamgusa mtendaji.
Umeona? Yani
Ukifuatilia ile ujumbe wenu
tukirudi nyuma sasa hivi kama tukae, turudi nyuma, utaona kabisa ni mtendaji.
mnamgusa mtendaji, kama ni nesi, kama ni trafiki peke yake, si taasisi. Hamkugusa taasisi, mgusa mtu. Unajua hata nesi akitibia akisikia ngoma hivi, kama nasema bibi.
Sasa hivi
Mwalimu unaona kama inasema bibi.
lakini pale unamsaidia viongozi. Kwa hiyo mheshimiwa alielewa, Marehemu Mkapa alielewa kabisa kwamba wananisaidia. Kwa hiyo akasikiliza kwenye gari fresh kabisa yani. Ila nani tu ndo anateseka sana nani babu yangu Mwapachu.
Bwana daktari. Wacha kwa sababu siko Tanga.
Akiingia bungeni yeye wanamchomekea. Bwana Tanga kuna nasikia wale vijana bwana.
Brother, mimi nimefurahi kwanza kukuona huko mzima wa afya nini, na harakati bado zinapangwa na bado zinaendelea. Mungu akubariki sana na tunashukuru kwa hiki ambacho tumekiongea, na mimi hata watu watakuwa wameridhika hivi. Sasa hivi kuna mitandao hii ya kijamii. Dr. John vipi? Una Instagram, una nini nini?
Dr. John _official hivyo unaingia kwenye Instagram. Alafu kwenye Facebook John Mtana.
John Mtana.
John Mtana. Alafu kwenye YouTube kuna Dr. John Mtana alafu na Wagosi wa Kaya. Kwa hiyo Tupo tunarekebisha mitambo bado.
Hamna hata story moja hivi, kituko chochote hivi chenye lafuzi ya kipwani hivi ya Kitanga town hapa, udigo fulani?
Nini udigo? Zamani wazazi wetu walikula bata sana. Walikula bata kwa sababu wazazi wetu kati baba na mama, baba zetu yani, kati baba na mama walikuwa wanaheshimiana sana. Nyumba nyingi zilikuwa ni choo cha uani. Kwa hiyo lazima ule utamaduni wa kupelekea maji chooni upo. Watu wanapelekewa maji chooni. Maji yatakuwa si nini, alati, logo. Ukirudi huku utakuta mama akachukua mwasmini kautupia kwenye kitanda. Alafu ile shuka katikati linakuwa lina kopa limedariziwa hivi. Na hata ile mito yake. Chakula pale kimefunikwa na kawa. Mambo ya pwani hayo. Sasa pale hapa kimeandikwa mimi ni wako, wajirusha moyo tu. Kwa hiyo baba akija pale anafunua chakula, anaanza kula. Mke yuko pembeni, yani mke anakusimamia hapa. Yeye kashakula lakini. Aiza alikusubiri au kashakula lakini atakusindikiza hapa. Hey, vipi mume wangu? Shughuli zaendaje huko? Ambia salama. Nashukuru alhamdulillah imeenda mjini lakini mambo si haba. Inshallah inshallah mume wangu, mambo yatakuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atakupa wepesi, wala usio na wasiwasi, mapito tu haya nini. Kwa hiyo unajikuta unaamka asubuhi una nguvu zote za kwenda kufanya kazi. Siku hizi kizaazaa.
Tanga hii
Siku hizi kizaazaa, yani siku hizi watu wana adabu, ule utamaduni umevunjika. Unakuta kwanza mtu umerudi. Umeingia saa aleikum. Yapita sekunde kwanza. Wa alaikum salam. Sasa usinamjua mke wako? Vipi kwema? Babu chakula hicho hapo kula utaki usinichoshe mimi. Unaona tofauti kati ya zamani na sasa hivi? Alafu sasa tusichoshane, alafu sasa atakuacha saa 11 mwezi mwingine akipiga anaanza na wewe ni.
tusichoshane.
Hivyo unionaje wewe? Hivyo unionaje mimi wewe?
Hiyo asubuhi asubuhi asubuhi.
Asubuhi asubuhi wewe ni mtu kunya chela hiyo mimi wewe. Alafu bahati mbaya kama ulifumwa na message moja inaweza ikatrend hiyo mwanangu mwaka mzima. Message moja tu. Au yule mwanamke ile kutumia message. Utaongea usawa. Mara nyingi sana wanaume pwani huwa hawapendagi kuongea. Mke akarrr juu hivi. Kwa hiyo akitoka jamaa na basikeli yake ile na jumu mbele, basi mwanamke anamsindikiza bado na maneno kwenye dirisha. Na utaishia hivi hapa kuendesha basikeli wenzako na pikipiki. Mwewe. Wewe mwanamke usinitafute nakwambia wewe. Nasema nenda huko wasubiriwa na Halima.
Haya, hatari. Bila shaka utakuwa umeenjoy, la sisi tuko zetu Tanga.
Kwa hiyo adabu inakuwa hakuna.
Tunajidai hapa. Shukrani sana. Asalamu alaikum.
Wa alaykum salam, salaam alaykum. Babu chakula hicho kula utaki ondoka.
Gangana Info Channel. Subscribe now.